Mnafahamu kwamba makanisa mengi sasa hivi yamegeuzwa kuwa maeneo ya kutatua matatizo ya wanadamu. Makanisa mengi sasa hivi yamegeuzwa kuwa maeneo ya kutatulia matatizo ya wanadamu. Yaani sio tena sehemu ya kuabudu. Yaani lengo kuu hasa la makanisa mengi sasa hivi ni kutatua changamoto za wanadamu, matatizo ya wanadamu. Mambo ambayo yanafanyika kwa nani? Kwa mganga wa kienyeji. Ushakufika kwa mganga, mganga akasema tuabudu kwanza. Na niambieni, hata kama ni hiyo miungu yao, akamwambia tuabudu kwanza. Ushakufika kwa mganga akasema hivyo. Yaani umefika kwa mganga hapa, mganga akamwambia sasa kabla sijakuhudumia, acha kwanza tumwabudu huyu Mungu tunayetaka kumuomba tuhudumie. Haya, vaa hivi, vaa hivi. Haya, sema hivi, tunasali hivi. Ishakutokea? Never. Never. Maana yake mganga anajua jukumu lake ni kukuhudumia wewe. Ukifika pale ataabudu mwenyewe. Si ndio? Mama yangada gada mama tararara mama yangada gada mama tararara mama yangada gada mama tarara. Hua, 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 hua. Wewe uko tu hapo, uko tu. Unasubiria dawa, unasubiria maelekezo, si ndio? Anaabudu mwenyewe, mama yangada ngada mama tararara mama, anafanya fanya hivi, anafanya fanya hivi, mara anafanya fanya hivi, mara hujui kinachoendelea. Wewe uko tu hapo unasikiliza. Akishamaliza akijua connection zake zimekaa sawa, ndio nakwambia anayekuharibu wewe ni jirani yako, ni jirani yako, ni jirani yako, ni jirani yako. Mtu fulani fulani unasema yeye tawire mganga, tawire mganga, tawire mganga, tawire mganga. Manake sehemu pekee ambayo ukifika unahudumiwa bila wewe kuhusika ni kwa mganga. Wewe uhusika wako ni kuitikia tu yale ambayo utaambiwa na kujibu maswali unaulizwa. Lakini lengo hasa la kanisani ni nini? Tunakuja kanisani kuongezewa maarifa kuhusu Mungu. Unamjua Mungu kwa ukubwa, unakuwa na ufahamu mkubwa kuhusu Mungu. Mtu kudanganya anasema no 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 no, huwezi kunidanganya hapa. Yaani kuna namna ambavyo namjua Mungu. Mimi nishavuka ile level ya kudanganywa. Lakini sasa hivi tutafika wetu, tutaabudu, tutaimba, tutasifu. Kabla ya mtumishi kuja, anapanda mtu madhabahuni, anakuandalia kwanza mazingira. Nabii akiingia, wakati nataka kukuhudumia, andaa moyo wako. Akitamka maneno kuhusu wewe, akiwa anakutabiria, kama hujaelewa sema nisaidie Baba. Kama umeelewa kubali. Lakini kama umesahau sema nimesahau Baba. Sawa sawa. Unaandaliwa pale. Nabii akija, hakuna neno la Mungu, anasoma mstari huu mmoja. Mashangaa. Yesu alipofika kwa Lazaro akawaambia, liondoeni jiwe. Liondoeni jiwe. Wakaliondoa jiwe. Alafu Yesu akaita, Lazaro njoo nje. Lazaro akaja nje. Nami katika jina la Yesu naliondoa jiwe kwenye maisha yako. Naondoa jiwe kwenye maisha yako. Jiwe la umaskini, jiwe la magonjwa, jiwe la taabu, jiwe la nini. Watu amen. Watu shangwe nyingi sana. Majiwe yanaondolewa. Nabii amejikoki, tuondoa jiwe. Si umesoma andiko? Si haujui, huna ufahamu. Unasema wow. Nabii anaondoa jiwe. Inaweza kuwa ni jiwe la madeni. Uko hapa lakini una jiwe la madeni. Unasema nabii langu ni zito. Jiwe la madeni. Unashangaa mwanamke mmoja huko nyuma anasema nabii langu ni zito. Maana yake jiwe lake la madeni ni zito. Jiwe la magonjwa. Nabii huku sio jiwe, ni mawe. Nabii anafanya operation hapa, anatamka matamko, anatamka matamko, anatamka matamko. Wewe unatoka hapo unasema wow, ibada ya leo ilikuwa njema sana. Haya, tuambie dada, umejifunza ibada gani leo? Kuondoa jiwe. Haya, umeondoaje jiwe? Jiwe la umaskini limeondolewa. Jiwe la madeni limeondolewa. Ah, dada umeondoa jiwe ndio. Kesho jioni jamani. Sasa si nikakopi kwa nani leo? Tumeondoa jiwe kanisani. Tena unaongezea jiwe lingine tena kwenda kukupa kaunga leo ka usiku. Haleluya. Haleluya. Makanisa yamekuwa ni vituo vya kutatua changamoto za watu na sio maeneo ya kujifunza hekima za kimungu. Kwa nini? Yesu alisema juzi, tulisoma ishara ya kwanza kwamba anakuja kuwepo kwa wadanganyifu. Simple. Simple. Kuwepo kwa wadanganyifu, watu waongo, watu wasiosema kweli ya Mungu, watu wanaopindisha neno la Mungu na kufanya lionekane ndio kweli wakati sio kweli. Hiyo ndio dalili.